Naam, kuna vitu ambavyo mtu unaweza ukachagua kuwa navyo, lakini kuna vitu ambavyo huwa tunazaliwa navyo. Ni rahisi mtu kufanya machaguzi ama kufanya selection ya wapi ukaishi, lakini ni ngumu sana kuchagua ni wapi uzaliwe. Unaweza ukachagua hospitali, lakini huwezi ukachagua tabia ya namna kwamba mimi nizaliwe katika hali fulani, japo inaweza ikatengenezwa. Kuna watu walikuwa na maneno mengi sana kuhusu record label za Tanzania katika uwanja wa burudani. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukweli ni kwamba taarifa hizo bwana zinaendelea kuisha na kuminywa kabisa juu ya watu ambao wameamua kufanya kweli, wameamua kuwa na busara, wameamua kwenda mbali zaidi na kufanya kitu kikubwa kama wasanii kwa pamoja. Ujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji, naamini unaendelea vema kabisa, lakini pia unapiga shughuli zako za kujenga taifa. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako murwa kabisa na sahihi ya kupata updates, habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo kuna tukio kubwa sana ambalo limefanyika, wengi hawakulitarajia kwamba itafikia hatua basi salamu kutoka Kings Music Records zitaenda moja kwa moja Konde Gang, kwamba watatumiwa salamu. Tunajua Harmonize alishaanza kwa kufanya hivyo. Alituma salamu kwa picha ambayo walipiga pamoja na Alikiba, na ameitolea ufafanuzi pia jana kwenye show yake kwamba ni vitu ambavyo alikuwa anajaribu kuwaonyesha watu kwamba tusiwaaminishe watu kwamba tunagombana kiasi hicho, kwa sababu kiwanda chetu bado ni kidogo, tunahitaji kukitanua kwenda duniani zaidi. Tukigombana sisi kwa sisi ndani, tutafika lini huko nje ambako tunatamani kufika? Basi aliweka picha ambayo amepiga yeye na Alikiba, nikumbuke ilikuwa tarehe 16 ile, huku akiandika kwamba watu wangu wa Mwanza, nendeni mkamsupport King. Na naamini itakuwa ni show nzuri. Watu wote wa Konde Music Worldwide nendeni katika viwanja vya Mwanza hapo tarehe 17 mkamsupport Ali Salehe Kiba. Ilikuwa ni bonge moja la ujumbe, inaonyesha ni ukomavu mkubwa sana katika sanaa. Sasa katika show ya Harmonize naye ambayo alikuwa anaifanya kwa ajili ya uzinduzi wa album yake ya The High School pale Palm Village, kitu kikubwa ambacho watu wengine hawakukitarajia ni salamu special kabisa kutoka Kings Music kwa King mwenyewe Ali Salehe Kiba. Licha ya kuwa na yeye alikuwa na show kule Kenya, licha ya kuwa na yeye alikuwa na show Mombasa, lakini akaona hapana, ujumbe kwa kijana ambaye anajituma, anapambana na ana nguvu, lakini pia ana heshima, ana hekima na ni mtulivu, ambaye anapenda amani, basi haina ubaya wala si hiana kama na yeye atatumiwa support, atatumiwa salamu na atapewa nguvu kwamba Kings Music tuko pamoja na yeye na tunaambatana naye katika kazi yake hii kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine anaipiga. Yes, salamu zikaenda moja kwa moja pale Konde Music Worldwide, huku Chopa TZ kama manager akizipokea rasmi kwamba team Kings Music wale wote wanawatakia kila lililo heri katika tamasha lao, na wanaruhusu mashabiki wote wa Kings Music kutoka pande zote za nchi kwenda kuhudhuria show, kwa sababu ilikuwa ndio show kubwa zaidi kwa Tanzania jana. Yes, hiki ndo kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine muda mrefu sana watu tulikuwa tunakidimaya kwamba ifikie hatua hawa watu wawe pamoja. Kuna kipindi ambacho of course mashabiki tunagawanyika sana, na hii si kwamba sisi tunaamua kugawanyika, no, ila ni mapenzi. Sometimes mtu unampenda yeye kuliko hata kazi yake. Sasa hiki kitu ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine natakiwa tukiangalie sana, kwa sababu itafikia hatua tunaweza tukatengeneza huu uadui. Kuna jibu ambalo Harmonize alilizungumza jana akiwa kwenye show kwamba yeye hawezi kumpangia mtu maisha, lakini pia yeye hawezi kumtuma mtu amchukie mtu mwingine. Of course, hii ni kweli kabisa. Si lazima adui yangu mimi awe adui yako, lakini pia si lazima rafiki yangu basi awe rafiki yako. Hii ni dhahiri kabisa, kwa sababu tunaona na tunashuhudia watu ambao wanalazimisha uadui na watu wengine kisa tu wao wana uadui na watu hao. Hata katika maisha ya kawaida, ndugu mpenzi mtazamaji, si jema kwamba kisa mimi na uadui na fulani basi wewe ni kukataze na wewe uwe na uadui na mtu, si jambo zuri. Kwa alichokisema Harmonize ni jambo jema sana kwamba hajawahi kumtuma mtu yeyote akamseme mtu mwingine, na wala hahitaji msemaji wa namna hiyo, kwa sababu anahitaji kukua zaidi, na anasema hawezi kukua akiwa peke yake. Anasema kwenye muziki hakuna upeke yangu, anasema naamini tukishikana tutaenda mbali zaidi, na hiki ndo kitu ambacho tunakiona of course. Na tukizungumzia record label ambazo zimemaliza mwaka kwa mafanikio makubwa, basi ni Kings Music, lakini pia ni Konde Music. Simaanishi kwamba zingine hazijafanya vizuri, lakini hawa ni watu ambao mashabiki zao kwanza tunawaona ni wako pamoja. You see, mashabiki kuwa pamoja si jambo dogo. Lakini kama pia nyinyi mna share mashabiki, ya nini kugombana? Mnapogombana inakuwa ni tabu sana kwa mashabiki zenu. So jambo jema ni kuwafanya hawa waendelee kuwa pamoja daima na daima, ili maisha mengine na wao pia yawe rahisi. Imagine unampenda Harmonize alafu at the same time unampenda Diamond Platnumz, unajikuta katika wakati mgumu unaposikia huyu karusha hili, huyu karusha hili, lakini hawa wanapokuwa pamoja inakuwa ni rahisi kwa upande wako wewe kama shabiki kufurahia muziki mzuri, kama ambavyo tunaona saizi Kings Music wanatuma salamu kwa Konde Music Worldwide na kuambia kuondoa mipaka ya mashabiki wao kwenda kuenjoy muziki mzuri. Lakini pia ni kama ambavyo tunaona pia Konde Music Worldwide nao wanatoa nafasi kwa mashabiki wao kwenda kuhudhuria katika show tofauti tofauti ambazo zinafanywa na Kings Music. Labda swali la kizushi tu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwana familia wa Hatua TV, unaweza kuwa na nafasi ya kuniambia kwamba hivi kipi ni bora? Je, hizi beef ziendelee, zinaweza zikapromote na kukuza zaidi majina ya wasanii? Lakini vipi kuhusu wasanii wengine? Au hazina maana, ziachwe kabisa ili muziki uzungumze? Hiyo unaweza kuona ulimwengu wa kuzungumza hivyo, lakini hii nazungumzia na experience kubwa zaidi kwa muziki wa Tanzania. Inafikia hatua mtu kwambia nitajie wanamuziki wa Tanzania, mtu atasimama atataja watano kamaliza, wakati kuna mamia ya wasanii wazuri wanaofanya vizuri. Hii inatokana na kwamba hizi team zimekuja kuharibu muziki mzuri kiasi kwamba watu wanafanya muziki mzuri kabisa na hawasikiki. Kwa mfano, kuna timu Weusi na timu Kikosi Kazi. Hawa wanafanya mtu aamini kwamba ili usikilize hip hop basi sikiliza Weusi au sikiliza Kikosi Kazi. Hapana, wakati kuna vijana ambao wanafanya vizuri zaidi. Bongo Records ukienda ni kuna vijana ambao wanafanya rap vizuri kabisa. Ukija the industry kulikuwa na vijana ambao wana rap sana, mabinti ambao kwa namna moja ama nyingine sidhani kama the industry imewahi kusign mabinti ambao wana vipaji vikubwa kama wale. So hii ni jambo la kujifunza kabisa na kukubali kwenye uhalisia kwamba kwa namna moja ama nyingine tunahitaji kukubaliana na hali kwamba we need to move so as tuweze kugrow. Kukua bwana si kuongeza umri wala namba za miaka, ila ni kutambua pia vitu muhimu na mazingira rafiki ya kufanya kitu hicho husika. Mtu mzima ni yule mtu ambaye anatambua mipaka, lakini anaelewa ni nini anatakiwa akifanye ndani ya mipaka husika. So shout out kwa Kings Music, lakini pia shout out kwa Konde Music Worldwide. Na wewe una nafasi ya kuweka onyo hapo chini, unaweza ukatoa maoni yako kwa kuandika comments yako, nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau ku like, ku turn on notification, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki ili tuweze kuwafikia wengi zaidi.